Pili. Vitendo vya unyanyasaji na utelekezaji wa familia unaofanywa na baadhi ya wanaume mkoani Kigoma vimetajwa kuwa moja ya sababu inayopelekea baadhi ya wanawake kutoshirikiana nao katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Wakizungumza na EATV, wanawake hao waliotembelewa na katibu wa mtandao wa vikundi vya wakulima wadogo mkoani Kigoma wamesema baadhi ya wenza wamekuwa wakitumia vibaya mafanikio yanayopatikana katika kipindi cha mavuno, ikiwa ni pamoja na kuongeza idadi ya wake na kulewa pombe.
Wanawake kuna vikundi ambavyo vinahusu vinaishi vinakaa na wanaume na vingine vinakaa wanawake peke yao. Lakini mimi nimeona mara nyingi wanawake sasa hivi ndio wanafanya kazi. Hata ukipita barabarani unakuta wanawake wameshika nani hivi vitunga mabeseni wanaenda kununua biashara. Na unamkuta mwanaume amekaa kijiweni kwenye kigenge. Nimeona yani wanawake wako juu katika kwenye familia. Ndio wanalinda familia sana.
Tukiwa na wanaume tukisema kwamba tuwape mikopo, kwa sababu kikundi chetu huwa tunaingiza hisa ambazo zinatusaidia, tunakopeshana. Tukisema tuliona kwamba tukimpa, yani tukachangamana na mwanaume tukiwa pamoja tunaweza kumpa mkopo akatoroka au akaongeza mke wa pili.